Mtazamaji wa Ntate TV, kama kawaida tunakuletea makala nzuri za siasa, burudani na michezo. Na leo hii habari ambayo imevuma kwa kasi kuanzia jana usiku ni habari ya kutumbuliwa kwa mawaziri wawili. Yaani hapa namzungumzia January Makamba pamoja na mwenzake Nape Nnauye. Ukitazama vizuri historia ya mawaziri wawili utagundua kwamba ni kama mawaziri ambao wanagundu zaidi kuliko mawaziri wote, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakipitia hali ya kutumbuliwa na kurudishwa tena. Sasa aidha tuseme wana mkosi, wana shida, hawajajiassess vizuri, au kuna vitu ambavyo vinawaponza. Na je, kama wanakosa nafasi hii ya waziri kipindi hiki, watapata tena nafasi ipi ndani ya miaka hii ya inayofuata ya uchaguzi wa serikali kuu? Sasa tuangalie vizuri historia yao ili mimi na wewe tuthibitishe kwamba ni mawaziri wenye gundu zaidi. Tunaanza na January Makamba. Huyu ni mtoto wa kada maarufu wa CCM Mzee Yusuf Makamba. Wengine wanamuona kama anabebwa kwa sababu baba yake ni nguli wa siasa. Hilo unaweza ukaligundua au ukakubali na kukataa baada ya kujua historia hii. Sasa mwaka 2019 tarehe 21 Januari, huyu aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano. Aliteuliwa enzi hizo za Rais Magufuli. Lakini alitumbuliwa akarudishwa tena na Mama Samia Septemba 12 mwaka 2021, ambapo aliteuliwa kuwa waziri wa nishati. Anapigwa madongo mengi kwa sababu kipindi hiko ndo TANESCO alikuwa kwenye mgao. Kujisafisha akafanya matukio kadhaa ikiwemo kugawa gesi na nini, lakini pamoja na hayo January Makamba hakukaa kwa raha huko. Sasa tarehe 30 Agosti 2023 Rais Dr. Samia akamhamisha kutoka kwenye waziri wa nishati akampa waziri wa mambo ya nje. Kuhamishwa sio jambo zuri pia. Manake waziri ambaye ukifanya kazi yako vizuri unabakizwa kwenye wizara yako na kusifiwa. Lakini ukiharibu, kuna duru za siasa wanasema kuna adhabu mbili. Ya kwanza kuhamishwa, pengine huku hujafiti basi tukukuzie ile, tusikuchafulie CV yako, tunakuhamishia sekta nyingine labda ukaonyeshe makali yako huko. Lakini adhabu ya pili ndio ile ya kutumbuliwa. Sasa amekuwa waziri wa mambo ya nje. Wengine wanaweza wakasema kwamba aliyokuwa anayafanya hayaonekani, hayana tija nchini. Jina lake na nyota yake ilififia zaidi, pamoja na matukio alikuwa anafanya, kuweka, kujipublicize, kuonyesha alikuwa anafanya kazi, lakini mvuto wake wa kisiasa kusema kweli ulishuka. Hatujui yanayoendelea ndani, lakini kwenye historia waziri wa mambo ya nje kutumbuliwa, huyu naye anaingia kwenye kitabu. Sasa ametumbuliwa Julai 21, 2024, yanazungumzia jana kama tutaenda na kalenda vizuri. Amerudi uraiani, amekuwa sasa mbunge, ameendelea na majukumu yake ya ubunge wa Bumbuli huko. Wakati huo sasa turudi kwenye historia ya Nape Nnauye, naye mchekeche hapa. Machi 23, 2017 akiwa waziri wa habari aliyoteuliwa kipindi cha Magufuli alitumbuliwa. Sakata kuu ilikuwa ni ile baada ya Mheshimiwa Makonda enzizo kuvamia Clouds. Sasa yeye kama waziri wa habari akajitoa, akasimama peke yake. Alikuwa tuna nia njema. Sasa hiyo ilimponza kidogo, akatenguliwa nafasi yake waziri wa habari. Na kituko ambacho kilitokea wengi tutakikumbuka ni kwamba aliandaa press conference ya kujisafisha. Sasa kwa chama unaona kabisa kwamba alikuwa anataka kwenda kutaja maadui zake pale. Press conference yake ikazungukwa na watu wa usalama na ndo alitishiwa bunduki pale kama tunakumbuka. Baada ya hapo akapotea. Sasa Rais Samia alifanya kosa jingine tena, akamteua huyu tarehe 8 Januari 2022, ambapo sasa alirudi kwenye wizara ile ile ambayo alitolewa na Dr. Magufuli, yani waziri wa habari. Kafanya mengi, lakini pengine kauli yake ilimzidi, ulimi uliponza kichwa. Wote tuliona clip ambazo zilisambaa mitandaoni. Alikuwa anaelezea jinsi ambavyo yeye akiwa mwenezi Wa chama na ile CV yake kubwa kwenye masuala ya kampeni, kwamba jinsi anavyoweza kushinda goli la mkono. Mbinu kibao akazungumza pale jinsi wanavyochakachua kura. Sasa ile inachafua CCM na hii ilistahili adhabu. Na Rais Samia ameonyesha kabisa kwamba yeye ni rais wa kipekee kidogo hapo, kwa sababu naye amemtumbua tarehe 21 na ndugu yake huyu huyu January Makamba. Hawa watu wawili wanaonekana na kile kitu ambacho kinasema ni kama gundu fulani hivi. Ukimtoa Nape Nnauye unamfikiria Makamba. Yaani wawili wanaendana hawa. Kama sikosei utakumbuka kulikuwa kuna sakata kipindi cha Dr. Magufuli. Hawa wawili zilinaswa kauli wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo magrupu ya WhatsApp, wakizungumza kauli zao mbaya kwa Mheshimiwa Rais na wakaenda kuomba msamaha wawili hawa hawa. Sasa hili limetokea tena kwa Dr. Samia. Kurudi tena kwao hawa itakuwa ni udhaifu wa Mheshimiwa Rais. Kinachoonekana wamewekwa kando, na hii sidhani kama watarudi hawa jamaa. Hebu tuone, siasa ina mengi na mengi ya kuyafanya. Asante, ulikuwa nami Chande Abdalla kupitia Ntate TV. Like, comment, subscribe, share.